Mr. Speaker, nitaenda tu kwa mada direct. Mr. Speaker, Matiang'i hawezi kuwa president ya hii Kenya mpaka William Samoei Ruto maybe amalize 10, Mr. Speaker. Lakini kwa saa hii hawezi, na hata sisi hatuwezi kubali. Mr. Speaker, Wakisii tunawapenda zaidi, lakini ngojeni kidogo Ruto amalize 10. Saa hii tumeona kwa hii miaka yenye William Samoei Ruto amekuwa kwa serikali, tumeona tabia ya watu wa Mount Kenya mingi, so tunataka tuone mingi zaidi. Ruto arudie tena. Jisaya jamaa walali venye mulali kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani, hivyo hivyo tu pia Ruto alali, atawashinda 2027. Mr. Speaker, ukiangalia Matiang'i na William Samoei Ruto, oh, Matiang'i ni dangerous kushinda Ruto. Mr. Speaker, wakati huo wa Matiang'i watu walikuwa wanapatikana River Yala. Wakati hiyo sasa tunaambia ati Matiang'i ni mzuri. Maybe mngetuambia Matiang'i ingine, lakini sio huyu ni tunajua. Lakini huyu huyu tu huyo hawezi kuwa president. Hawezi. Mr. Speaker, hata mimi Martha Karua alituambia in 1969 waliapa ya kwamba Mjaluo hawata kuwa president ya hii Kenya. Mr. Speaker, hata mimi pia na hapa. Mr. Speaker, hata mimi na hapa tarehe 8 mwezi wa 8 2027 Wajaluo wote tukutane Got Ramogi, hata sisi tuende tukule kiapo, hata hao hawatawahi tena kwa president ya hii Kenya tena. Mr. Speaker, kama ni mbaya ni mbaya, anatuambia kwa macho yetu. Hata tulikula kiapo mpaka watoto walienda. Hatutawahi kuwa president ya hii Kenya. Na tunasikia na sikio yetu, kumbe ni ukweli, watu naibiwa. Mr. Speaker, ukiangalia wakati wa Kibaki, ukuja wakati wa Uhuru, angalia wakati wa Ruto. Mr. Speaker, ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Uhuru hakufanya? Uhuru akaleta unga mpaka 250, hawakuenda, walisema hao ni wajanja, wanalinda mali yao. Wajinga wakaenda, unga karudi 100. Wajinga ndio walienda maandamano hadi unga karudi 100. Walisema wanalinda mali yao. Imekuwaje tena saa hii Ruto ni mbaya? Yesu Kristo mwenye muliamuka asubuhi Bwana, I think mtu yeyote mwenye alipigia Raila Amolo Odinga mwenye ananisikia leo, kidonda yake ijaipona hadi leo. Mimi niko na machungu hadi leo nasikia. Nilitembea miguu kutoka town mpaka hapa, watu 1000 ongea na mwenzako, tap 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 tap. Tukaangalia hoteli yake tukasema tuchome, tukasema tuache tu. Tukakuja saa hiyo kila mahali tuokera tene, tuokera tene, yani unalia machozi inarudi ndani. Wakacheka wakasema bas, president ni Yesu Kristo. Saitani akaenda Bondo, tukasema bas, wacha hii Yesu Kristo mwenye alitoka mbinguni akaingia Pangla akawa president ya Kenya. Imekuwaje tena Yesu Kristo amekuwa shetani? Wajaluo, Wakisii na Waluhya na Wakamba, ni wakati yetu tubudu huyu Yesu Kristo yenye wanatoroka. Ni wakati yetu. Mr. Speaker, ni wakati yetu ya kubudu Mr. Speaker.
Na Mr. Speaker, mimi najua mama yangu alinizaa siku moja na siku moja nitakufa. Martha Karua, ulifanya blanda moja. Kibaki hakudharau Wajaluo wenye dharau Wajaluo wewe Gachagua. Tukakuwa na Uhuru akuwa president miaka 10, hakudharau Wajaluo. Nitakupiga na rungu. Mr. Speaker, tuongee, wacha tuongee tu kweli Mr. Speaker. Hata Uhuru alikuwa president. Hata kama alikuwa anachimba na kichini chini, lakini alikuwa anatuficha. Hatakuwa tunaona. Lakini Mr. Speaker, after Rigathi Gachagua kuenda nyumbani, ndio tunajua tabia yao watu. Tabia yao. Bwana nyinyi mrudi. Na hata tukikufa wote wenye watabaki nyuma yetu, venye walikula kiapo, I swear before God. Hata sisi mkienda maandamano tunaenda. Hakuna kuacha raundi. Ruto ni miaka 10, upende usipende, lazima naenda. Muende maandamano, msiende, miaka 10. Mnafunyike msifunyike, miaka 10. Unga kipanda imepanda Murang'a, imepanda Luo Nyanza, imepanda Kiambu. Kila mtu anaumia. Yesu Kristo, William Samoei Ruto. Tunabudu pamoja. Na unalazimishwa ubudu. Na hakuna maandamano Kenya tena. Hakuna maandamano bwana, hakuna maandamano. Na kama wewe ni mwanaume, toka uende maandamano tukujue. Ruto akanyamaza tu. Mukadhani mmemweza. Mnaenda maandamano, mnamnyokoza, mnachoma vitu, haongei. Enda maandamano kama ni mwanaume tukuone sasa. Ukienda maandamano walege. Na Mr. Speaker, sasa pia ule pia alikuwa mbaya zaidi Mr. Speaker. Ule mwenye alikuwa anasema ati wao ameenda nyumbani, si amerudi kazi leo asubuhi na amepatikana hana makosa. Na ukweli hana makosa. Kwa nini hana makosa Mr. Speaker? Alikuwa anawekewa. Mr. Speaker, hata huyu alikuwa anataka tu ana tu Ojwang na macho. Auliza tu Ojwang, Ojwang, habari yako Ojwang mzuri. Uliandika hii kitu na wewe nani alikuambia? Ojwang akapiga pugulu, Ojwang akakufa kabla Ojwang aambiwe. Ojwang asemi kitu. Which means sio yeye alimuua, ni hao tu. Hapa juu. Mr. Speaker, dakika yangu moja nikimalizia.
Waambie.
William Samoei Ruto naye nasema hapa. Na hii naongea bila uoga. Bwana, hakuna mtu mjinga hii Kenya. Na hii Kenya sio ya kabila moja. Hata bila nyinyi Kenya haiwezi enda mbele. Sasa hii tumetoka na tuko tayari. Ruto akisema ni left ni left utaenda. Na hakuna saa hii mambo ya one term, one term hapa Kenya hakuna. Ukifanya one term one lege. Saa hii hakuna mchezo saa hii Mr. Speaker.
Kabisa.
Mr. Speaker, hakuna kitu kama ni mtu tunadili na yeye. Mtu akienda kuiba abebe kitu ya mtu teng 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 walege. Asiwachwe. Huyo ni mkora, ni mwizi. Tuko tayari kudili vitu kama hiyo kwa serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga akiwa ndani. Martha Karua, walifanya blanda moja kutuambia ukweli. Hata sisi ulisema tuko wachache na penye kuna Jaluo moja, Jaluo moja ana control Kikuyu 1000. I swear before God. Tuko na mdomo kushinda kila mtu. Maandamano tunajua na tuendi. Jaribu mjaribu kwenda maandamano mtajua mjui. Ruto anarudia. Ukipiga Ruto napiga mdomo. Na tucheki sasa saa hii. Na Raila Amolo Odinga usijaribu kukusana William Samoei Ruto bado. Juu ukikusana William Samoei Ruto watarudi. Tutaibiwa tena. Turudi tena tulie. Hatuko tayari kulia tena. 2027 tunapiga kura na tunashinda. Hata sisi tucheke na tujue Yesu ako ya ukweli. Asante sana Mr. Speaker.
Mwalimu.
Wapi hiyo ni?